لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, twamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyotupa tawfik siku kama hii kukusanyika na ndugu zetu Waislamu mahali kama hapa. Alhamdulillah, mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alisema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi kwenye mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, kwenye miezi kama hayo kuna minne yametukuzwa. Na akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akasema, musijidhulumu nafsi zenu, musizidhulumu nafsi zenu. Alhamdulillah, siku kama hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza miezi haya minne, akasema mitatu yamefuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram na Rajab. Haya miezi ni mitukufu. Wanazioni wanatuambia kufanya mema thawabu zake ni nyingi, na ukimaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia madhambi yake yanakuwa ni mwingi. Ni kama Mwenyezi Mungu vile Subhanahu wa Ta'ala vile alitukuza kwenye wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wanadamu, lakini akawatukuza akamfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye bora. Kwenye miji Mwenyezi Mungu aliumba na akafanya Makka ndiyo bora. Vitabu akawatumiliza mitume akafanya Qur'ani ndiyo bora. Na umma nyingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba akafanya umma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo bora zaidi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sasa kitu muhimu ambayo mwanadamu aliumbiwa sababu yake ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitu muhimu ambacho kitakufuata ukiondoka hapa duniani ni amali yako. Leo tutaishi na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokea na Imam al-Bukhari na Muslim kwamba Bwana Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alisema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yattabi'u al-mayyita thalatha, maiti mtu akiondoka duniani kuna mambo matatu yanamfuata. Sasa lazima tujue hapa duniani tuko na tumepatiwa muda, wakati mahdud, tuko ni wageni na ni safari, tutaondoka tupende tusipende. Walitangulia mababu zetu, mama zetu, baba zetu, ndugu zetu, na sisi pia tuko njiani kwenye safari kama hino, tupende tusipende. Sasa kwenye safari kama hino utajipanga vipi? Safari yoyote ukiwa umejipanga, ama jambo lolote ukiwa umejipanga, jambo lile litafaulu. Ukiwa una mtihani wako wewe, umefanya revision yako vizuri, kila kitu umejipanga vizuri, ule mtihani utakwenda vizuri. Na kama wasafiri mfano Amerika, ukajipanga vizuri, utakapoenda waenda kufanya nini, kazi gani waenda kufanya, utakaa muda gani, utahitaji pesa gani. Ukajipanga vizuri, bagi lako ukatia nguo zako, ukachukua pesa za kutosha, ukienda kule wewe mambo yatakuwa mazuri.
Kwenye ndege utalipa, hakuna shida. Ukifika kule utachukua taksi, hakuna shida. Ukienda hoteli unalipa, huna shida. Pale hoteli waitisha chakula, huna shida. Ukitaka kutoka kutembezwa, waita taksi, wapeleke utakapo. Je, ukiwa kujiandaa, ukubeba chochote, una pesa, umefanya mpango, umesaidiwa, ukapanda ndege, umefika pale, ukamstopisha yule mwenye taksi, ukamwambia bana, nipeleke na mimi hotelini, lakini mimi sina kitu. Akakupeleka, mwanzo hakupeleki, lakini akakupeleka, ukamwambia mwenye hoteli, mimi nataka kulala bana, lakini sina kitu, sikubeba chochote. Ukienda kwenye restaurant, mimi nataka kula, sikubeba chochote. Kama hukujiandaa utafeli. Hakuna atakusimamia wala atakupa kitu chochote bure. Na akhira pia hivyo hivyo, ndugu zangu, lazima tujipange. Ukijipanga safari yako, ukiipanga vizuri, utastarehe. Lakini ukienda tu mikono mitupu bila kujipanga kabisa, hapo ndipo kufeli. Mfano mzuri uliotolewa na mwanachuoni moja, akasema hapa duniani kulikuwa na mfalme moja, mfano alitoa ni mfano, akasema alikuwa mfalme moja tajiri sana kabisa, kila kitu kiko ndani ya nyumba yake. Akawa ana maskini wako hapo nje. Sasa siku moja, na yualindwa na maaskari, siku moja akawaambia wale maskini, muingie ndani ya nyumba yangu, muchukue mutakacho haraka haraka, na hamtopatiwa time. Muingie haraka haraka, muchukue mabegi, mujaze mutakazo, lakini mkiambiwa mustop mutatoka, mutashikwa na hawa maaskari ambao wanatulinda, watawatoa nje. Sasa wakaingia watu wengi, kila mmoja akawa mwenye kuchukua mapesa, kuna kila kitu ndani ya nyumba, mwenye mapesa, mwenye madhahabu, mwenye hizi na zile, wakawa wanajaza. Kwa wale watu maskini walioingia, moja akaingia akaona kile kitanda cha mfalme kizuri sana, kimepambwa na dhahabu. Akasema, mimi nimesumbuka sana kulala mabarabarani bana, nimeumwa sana, wacha nipande juu ya hichi kitanda mwanzo nilale nipumzike, nipumzike. Huku wenzake wanakimbia kuchukua kuchota madhahabu, mafedha, manini, mapesa, manini, wanajaza kwenye yale magunia. Huyu maskini yafikiria, mimi nje nimechoka na kulala nje barabarani, hichi kitanda wacha mwanzo nilale juu yake. Kumbe hawakujua kwamba wameambiwa mutasimamishwa, mukisimamishwa lazima kutoka, takachokuwa mmepata ndicho hicho. Mara ghafla wakaja wale maaskari wakaambia, tosha, kila moja alichokichukua ndicho hicho, uongezi chochote. Sasa huyu bwana mkubwa akaamka, akaona wenzake wamejaza magunia, wenye dhahabu, mapesa, manini wamejaza, yeye hakubeba chochote, alikuwa amelala. Akamwambia yule askari, niwache na mimi dakika kidogo nichukue chochote, mimi nimekuja mikono mitupu, natoka mikono mitupu. Akaambia ni too late, hakuna, umepatiwa time ukaichezea hiyo time yako, ukalala wewe ukastarehe. Wenzako wamejaza za kutosha, wale wakatolewa wakawa wana mali ya kutosha, waweza kununua watakacho, kufanya watakavyo wao. Huyu akatoka mikono mitupu, ameingia maskini, akatoka maskini. Sasa kisa kama hicho wanatuambia ni mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani ametuleta, kuna khairat sampuli sampuli ambazo tumeletwa kuchota. Kuna swala, saumu, sadaka na mengine mazuri na mema mengi ambao wanadamu wameambiwa chota haraka haraka, jaza kwenye kile kitabu chako cha amal. Kuna malaika wana rekodi kila kitu. Lakini kuna wengine sasa wanakuja hapa duniani akaona kumbe hapa ndio mahali pa kustarehe, wacha nipumzike kidogo, nistarehe, nilale, nistarehe huku na huku. Mara ghafla mauti yakimjia, anambia niongeze na mimi dakika kidogo, niongeze. Mfalme ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile nyumba ni dunia.
Wale maaskari ni malaika, na hawa watu walioingia kuchota ni kina sisi. Dunia umeambiwa chota mazuri, ukienda kule utakuwa umefaulu, utakuwa umefaulu kwa ajili umechukua ya kutosha. Lakini yule aliyokuja akawa amelala, na wako ndugu zetu, Ramadhani watu wanachota siku moja peke yake, unapatiwa ibada ya miaka 84 karibu. Siku moja, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Kusimama usiku wa Ramadhani kumaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasamehewa madhambi yako yaliyopita. Lakini utaona wengine maskini usiku mzima wako bizi wafanya mambo yao, mchana wanalala, huku wenzako wanachota mema. Na ukimuuliza mbona vipi ndugu yangu, anakwambia I am killing time, mimi naua time. Ni kama kwamba ati Mwenyezi Mungu ana haja kwamba yeye akae njaa. Ni kama kwamba ile lengo la kufunga ni kukaa njaa usiku mzima, uangalie ma movies, ufanye utakalo, na kama ni kucheza makarata na manini na mengine, umechoka, ule daku, usali alfajiri, uende ulale, uamke magharibi. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna wengine watafunga, lakini kwenye kufunga kwao watapata njaa na kiu peke yake, hakuna thawabu zozote. Sasa ndio hivyo ndugu zangu Waislamu, tumeletwa tukapatiwa muda mchache hapa duniani na hatujui safari ni lini. Waweza kuondoka wakati wowote, upende usipende. Ndio napenda sana kusema ni kwamba hapa dunia ni kama tuko airport. Ndege hiyo ya kwenda ni one way. Tikiti ushafanywa booking in advance. Siku ukizaliwa wewe, tikiti yako ya kuondoka ishafanywa booking tayari. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua. Sasa tuko airport na ndege yenyewe ni mfano wa watu vile wanakwenda akhira. Ukikaa kwenye ndege ama utaona wewe kuna tajiri, kuna maskini, kuna watoto, kuna wazungu, kuna Waislamu, kuna watu sampuli zote, kuna wagonjwa, kuna wenye afya. Na sisi ni hivyo, uwe una afya utakwenda, uwe huna afya utakwenda, uwe ni tajiri utakwenda, uwe ni maskini utakwenda, uwe umejiandaa utakwenda, uwe hukujiandaa utakwenda. Ni kama tuko airport. Kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa listi, anawatuma malaika, anaambia leo mnileteni hawa. Sasa wewe hata kujipanga pengine ja, wallahi mara ngapi tunasikia story, mtu maskini ameoa jana, leo usiku kulala ameondoka duniani. Wangapi? Maskini amezaa tu, yule mama amezaa tu, kumaliza tu kuzaa, yule mtoto akafariki, ama mama mwenyewe akafariki. Ile listi wallahi mara moja ikitoka, upende usipende, uwe tayari usiwe tayari, utaondoka. Sasa lakini kule kuondoka, kuna watu wanaondoka na husnul khatima, mwisho mema, wakati wao wameutumia vizuri, huku kwenye dunia wamefanya mambo. Sasa ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo Sayyidina Anas ibn Malik anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye safari kama hii ambao twaondoka, kuna mambo matatu yanakufuata. Yattabi'u almayita thalatha, mtu akishaga hii dunia kuna mambo matatu yanakufuata. Fayarji'u ithnani, yanakwenda nawe mpaka kaburini, mawili yanaregea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayabqa ma'ahu wahid, kuna kwenye mambo hayo matatu moja inakaa na wewe. Yattabi'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, familia yako na watoto wako watafuata wakupeleke mpaka kaburini, na wale wanakupenda zaidi ndio wanakulemeza ule mtanga zaidi. Wale watoto wako ulikuwa umetoa mali yako ukafanya yote, watakuwa wanataka kutabaru kwa kuhakikishe wewe hapo ndio nini.
Waingia hapo kulalishe ndani ya kaburi hapo. Wa maluhu, mali yake, wa amaluhu, fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mali na ahli yanaregea, inabakia amali yako. Angalia mfano mwema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Nu'man ibn Bashir. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza haya mambo matatu, anasema mathalu rajuli wa mathalu lmaut, mfano wa mtu na mfano wa mauti. Safari kama hii ni ya kuondoka hapa duniani. Kamathali rajulin lahu thalathatu khilan, ni kama mfano wa mtu ambao ana marafiki wangapi? Watatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mfano wa mwanadamu na mauti ni kama mtu ana marafiki watatu. Siku waondoka kwenye safari kama hii, sikiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqala ahaduhum, moja kwenye hawa marafiki watatu wanamwambia hadha mali, haya ni mali yangu, fakhudh minhu ma shi'ta, chukua mali yangu uyatakayo. Moja akaambia hivyo, haya ni mali yangu, chukua, tumia utakavyo wewe, lakini hapa tu duniani. Wa pili akaambia, qala al-akharu ana ma'aka hayataka fa idha mitta taraktuka. Yule rafiki wa pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya haya mambo matatu ni kama marafiki. Moja ni mali yako, ni mali. Wa pili anakuambia mimi nitakuwa na wewe hapa, lakini ukiwa hai tu, siku ukifa mimi sitakuwa tena na wewe. Akamwambia hivyo, mimi sitakuwa tena na wewe. Watatu akaambia ana maaka adkhulu wa akhruju maaka, mimi nitakuwa na wewe, nitaingia utakapoingia, nitatoka utakapotoka. Ukiwa hai nitakuwa na wewe, ukifa nitakuwa na wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yotaeleza hawa marafiki watatu, akasema fa amma alladhi qala khudh minhu ma shi'ta wa da' ma shi'ta, ama yule ambayo kwenye hawa marafiki watatu ambao nakwambia chukua utakacho na wacha utakacho, fa innahu maluhu, ni mali yako, tumia, starehe, fanya yote, lakini ni hapa hapa tu. Wa amma al-akharu, ambao wanakuambia wewe ukiwa hai tuko na wewe, lakini ukishaondoka tukujui, asema ashiratu, ni familia yake. Wewe watoto wako wakupende kiasi gani, bibi yako akupende kiasi gani, wallahi kwenye ile safari ukishapelekwa kule kaburini, mtoto wako ambiwe bana, mzee amekutendea mema yote, leo usiku lala na yeye hapa kaburini. Ama yule bibi yako ambao alikuwa anakuambia mimi ninakupenda, mimi silali, mimi ni hivi na vile, ambie bana, leo usiku tu wa kwanza mwache peke yake. Baada ya hapo ule usiku wa kwanza tubakia pale, ambaye ukaogopesha pale, mwache na amali yake. Ama watatu, wa amma al-akharu fa huwa amaluhu, ni amali yake, amali yake. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama mali yako na ahli yako na amali yako. Miezi mitukufu kama haya ni kufanya mema, ni kufanya mengi. Dunia tuko muda mchache sana, waweza kuondoka saa yoyote. Ndio Saidina Ali anasema almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal. Anasema mauti unakuja ghafla, na kaburi ni nyumba ya mtu ambao ameiandalia. Unaambiwa mauti haukungojea hata dakika moja. Sasa wewe ujiandae, wewe ungoje mauti, ujiandae, uwe uko tayari, ukija saa yoyote mimi niko tayari. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila moja, tajiri, maskini, upende usipende, uwe tayari usiwe tayari, utauonda mauti. Safari hiyo utasafiri, upende usipende. Lakini watu wote atasafiri, kuna wanaosafiri vizuri wamejipanga, Kuna wamejenga akhira yao, kuna usiku mzima walikuwa hawalali wakijipanga time yao, hawana time ya kupoteza. Kuna mema waliotanguliza. Ndio unaambiwa, angalia hikma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo inafuata, anatupa namna ya kuchukua pia yale mali yetu kuingia nao kaburini. Si uliambiwa tu kuna moja ambayo itakuwa inakufuata kwenye haya matatu kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahli yako, familia yako, watoto nani watakupeleka mpaka kaburini, mali yako, magari, wale wa nini, alafu kuna na amali yako. Sikiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama kuna wataka pia na yale mali pia uende nao kaburini, wale watoto wasiyapiganie na mengine na mengine. Akasema idha mata ibnu adam inqataa amaluhu illa min thalath, mara moja ukishaiaga dunia wewe, kile kitabu chako malaika wanakifunga. Inqataa amaluhu illa min thalath, sababu tatu zikipatikana kile kitabu chako kinaendelea kuwa chaandikwa tu. Sadaqatin jariya, umetanguliza sadaka ambayo watu wanaendelea kunufaika nayo. Wewe umejenga msikiti, pesa zile zile ungekuwa umejenga nyumba ukafanya hichi na kile, siku umeaga tu dunia kuisha, lakini zile pesa waenda nazo kaburini. Juzi ulionyeshwa msikiti mdogo Yemen, wakasema msikiti hunu una miaka 900. Miaka mingapi? 900. Mwenyewe yachota tu kwenye kaburi lake hizo pesa zake. Akafuata hadithi kama hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mali yako waweza kuingia nao pia kaburini ukiwa clever. Lakini ikiwa wewe umekwenda mbio, mwanangu nikwambie hivi, nikishaondoka duniani ghafla na kuomba tafadhali nijengee msikiti, nijengee msikiti, nifanyie. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sadaka bora ni ya mtu kuitoa huku na afya yako, huku mali wayapenda, toa hapo ndio pa kutoa. Moja alizaa watoto wanne, yotoa kisa chake, alikwenda kwa shekhi hivi karibu juzi, si mbali, akawa maskini ana miaka 60, huku alikuwa hasali, mambo ya kheri hafanyi, yuko mbio tu yeye, yuaenda makazini, yuateremsha kontena hili, yuafanya ile, mambo ya sala hana habari nayo na nini. Alikuwa akiishi kuwajengea wale watoto wake, kuwaendea mbio, kuwasomesha, kuwafanyia haya na yale, akawanunulia manyumba na manyumba huku na huku, mabiashara. Mara akawa mgonjwa, yuko nyumbani kwake na wale watoto wake wakawa wanaishi na yeye. Yeye ni mgonjwa maskini, taabani kidogo, akasikia watoto rumu ya pili wanaanza kupigana. Mimi nakwambia ile biashara ya malori nitachukua mimi, na mimi ile nyumba fulani ya mzee nitachukua mimi, na mimi pesa ambazo ziko benki nitachukua. Wameanza kuteta na mzee mwenyewe hata hajaaga dunia. Akaenda kwa shekhe akamwambia, mimi wallahi nimekwenda mbio kwa kusanyia hawa watoto, ni maadui wakubwa, mimi sijaaga dunia, wanaanza kupigania yale mali yako, na zile zote utabeba wewe. Mali umepata vipi na umeyatumia vipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siri kubwa anatuambia, ukitaka pia na yale mali yako ya kufuatia kaburini, utangulize sadaqatil jariya, kitu ambacho kitakunufaisha. Ukishakuwa kule wewe kitabu chako kishafungwa, yaendelea waendelea kupata. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mliomwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alisema, wakati wowote ukisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, sema labbaik, fungua masikio yako, Kuna mambo mawili, ama Mwenyezi Mungu ataka kuamrisha jambo ama yataka kukataza jambo. Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, kaa tayari, kuna maamrisho ama makatazo. Akasema ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu asema kuna mambo haya mawili ambayo nawatahadharisha nayo, na mkiyafuata mambo haya mawili mtakuwa mmena hasara hapa duniani na akhera. Ya ayyuhalladhina amanu, Suratul Munafiqun aya namba 9, akasema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, musishughulishwe na mali yenu na watoto wenu, an dhikrillah, an tarki dhikrillah. Wewe uko busy biashara na nini, nitaswali, ngoja kidogo, saa hii makastama ndio nini, unasikia hayya ala salat, hayya ala alfalah, kwenye kufaulu ni hapa, lakini wataka kuimaliza tu ile biashara kidogo. Ujue wallahi riziki, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huongezewi hata ndururu wala hupunguziwi ndururu. Ni kama mauti inakufuata nyuma mpaka ndururu ya mwisho ukamilishe, ndio utaondoka duniani. Wala huongezewi kwa ajili ya akili zako wala kwa ajili ya ile hard work yako huongezewi. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia la tulhikum, isiwashughulisheni amwalukum, mali yenu, wala auladukum an dhikrillah, kuacha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine skuli, mara nyingine mimi naenda kumchukua mtoto skuli, naenda kufanya hivi, mara nyingine naenda peleka mtoto huku na nini, ukawacha sala, ukachelewesha, ukafanya. Mwenyezi Mungu akwambia waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, wenye kufanya hayo, ukatanguliza biashara zako kuliko sala, ukatanguliza watoto wako kuliko sala ama ibada, waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, ndio watakuwa wana hasara hapa duniani na akhira. Twakumbushana kwenye safari ya kuondoka hapa duniani, tulisema mambo matatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakufuata: mali yako, amali yako na ahli yako. Tulisema kuna mawili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema moja yabakia na wewe, lakini akatuonyesha njia ya namna pia mali yako yaingie na wewe kaburini, ukifanya sadaqatin jaria, umejenga msikiti, mayatima, visima, mambo ambayo watu watanufaika nayo. Sadaka kuna sampuli mbili, kuna sadaka wewe utanipa chakula, nishakula nishamaliza, utapata ujira wake, lakini kuna sadaka, mfano mtu aliojenga msikiti kama hunu, yeye ataondoka duniani, watu wanaingia, wewe kila ukisujudu yaendelea kupata, kila ukisoma Qur'ani yaendelea kupata, kila watoto wakisoma yaendelea kupata, atachota huyu, ana hakika yale mali atafuata kaburini. Wewe pengine umejenga fleti 10 na tena wazitaka 10 nyingine na zingine, na ukiulizwa, je, akhera yako umetanguliza nini? Utakuwa huna la kujibu. Wewe uko mbio na kupamba dunia. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aka hadithi ambayo ilipokewa na Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Sayyidina Jibril akaja akaniambia mambo matano, na mambo haya matano pia yatuhusu na sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, atani Jibrilun faqala ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyokuishi miaka mingapi ufikishe, fa innaka mayitun, utaondoka duniani. Ndiye Abul Anbiya akaambia Sayyidina Nuh, akaulizwa wewe umefikisha miaka 1000, takriban miaka 1000, je, ni vipi miaka yote hayo? Alisema wallahi ni kama mtu aliingia kwa mlango moja akatoka mlango wa pili. Kullu atin qarib, chochote kitakachokuja kiko njiani chasongea tu kila siku. Sema miaka 1000 hayo ni kama nimeitoka, nimeanza na mlango ule nikatoka na ule. Ndio wenye kutoa visa akasema moja, akasema alikutwa mama mwingine kaburini yalia sana. Akaulizwa una nini? Ah, mimi mtoto wangu amekufa akiwa mdogo sana. Kaambia ana miaka mingapi? Nyakati za mbele za mitume wa mbele. Akasema maskini ana miaka 450. Kaambia kuna umma ambao utakuja Wenyewe watakuwa hawaishi zaidi ya 50, 60 na 70. Sema maskini umma kama huyo, mimi ningekuwa kama hao, ningekuwa umri wangu nautumia kwenye sujud. Maana umri kama ule utamalizika mara moja. Wewe hata ukaishi 60 ama 70, 35 wewe umelala. Na ukilala pia ni mauti, ni ndugu nani, usingizi ni ndugu ya mauti. Ni kama wewe umepatiwa miaka 70, 35 pia ulikuwa huko duniani. Wewe ukilala pia akipita tu nyoka karibu yako akimbia. Ukiona mtu ambaye wewe mobile yako nzuri uliwacha hapa, wewe umelala akiwa yuachukua, wamshika mkono, una habari. Mara waota kuna mtu amelala karibu yako, wewe waota uko peponi, umejenga, umefanya haya, umefanya yale, na wenzako huko yaota pengine hata yuko motoni. Kama yule jamaa aliota kwamba yeye yuko motoni, akawa alimwambia bibi yake maskini alizaa watoto wa kike 6. Huyu alibeba mimba ya 7. Akamwambia, wallahi nakuambia huyu ukamzaa mwanamke wewe ni kwa heri, ndiyo mimi ni talaka yako wewe. Ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yule mama hana kudra gani ya kuchagua mwanamke na mwanamume? Akamwambia huyu akawa tu ni mwanamke ndio kwa heri. Kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara akalala akaota maneno wewe uliyosema ni mazito, tukupeleke motoni. Yuko kwenye ndoto huyo amelala, tukupeleke motoni. Na vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia moto una milango 7, pepo una 8. Akapelekwa kwenye mlango wa kwanza, akamwona binti yake wa kwanza yuko pale. Akasema, nyinyi hamwezi kumtia motoni babangu kwenye mlango huu, mtafute mahali pengine. Akaenda wa pili, kuna binti wa pili. Akaenda watatu, kuna watatu. Akaenda wa nne, kuna mpaka wa sita. Akifika wa sita anajua sasa hana mwanamke wa saba, kumbe kuna mlango wa saba. Akaruka hivi na nini, akakimbia kwa bibi yake, akamwambia, nakuomba nizalie binti wa saba mimi. Wallahi nilikuwa nipeleke kwenye mlango wa saba niende motoni, binti zangu hawa sita ndio wamenisefu. Ndio ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyoishi miaka yote utakayoishi, fa innaka mayitun, wewe uko kwenye safari, utaondoka, utaiaga hii dunia. Bwana Saidina Jibril anamwambia, wa ahbib man shi'ta ma shi'ta, upende utakacho ama umpende utakaye, fa innaka mufariquhu, utamwaga. Umpende bibi yako utakavyompenda utamwaga, ama niye atakuaga. Wapende watoto wako utakavyokuwapenda, ama ni wewe utawaaga ama ni wao watakuaga. Akasema wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, ufanye utakachofanya, kiwe ni kizuri ama ni kibaya, utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wanaandika kila kitu, ukitemka tu jambo lolote, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ukafanya jambo ndogo sana utalikutana nalo mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ikawa ni mabaya iwe ni ndogo waidharau, utakutana nayo mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza akaambia uishi utakavyoishi miaka yote, utaondoka hii dunia. Umpende utakayempenda utamwaga, ufanye utakalo kulifanya utalipwa. Na akamwambia thumma qala la nne ya Muhammad, sharafu lmumini qiyamuhu billayl, ile sharaf cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mtu mu'min ni kuamka usiku. Watu walipokuwa wamechagua kulala, wewe ukaamka kumaabudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sala bora kuliko baadhi ya sala za faradhi kuliko salatu layl ama tahajjud. Unapoamka unawacha usingizi wako, hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo anaponadia waja wake, nani mwenye shida, nani ataka kutatuliwa mambo yake, nani ataka kusamehewa madhambi yake. Hapo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu ambao ana sharaf kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambayo kuna kitanda anaamka Kwenye suratu Sajda Allah subhanahu wa ta'ala asema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Wanaamka usiku, kuna usingizi, anaamka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamsujudia Mola subhanahu wa ta'ala. Mtu kama huyo ana nur kwenye uso wake. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambiwa la nne ni hilo, wa izzatuhu wa izzahu, na utukufu wa mtu mu'min istighnauhu anin nas, ni kuacha kuomba watu shida zako. Ukiwa na shida iwe za dunia na akhira, kimbilie Mola subhanahu wa ta'ala. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakina shida yoyote wanasali rakaa mbili, wanasali rakaa mbili, zile shida zao wazipeleka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Moja kwenye mashekhe yetu hapa msikitini hivi karibu akasema, wallahi nimefikiwa na time, nataka shilingi 3,000 na shida nyumbani zahitajika 3,000, sina namna. Asema nilikuwa sitaki na mimi shekhe nimpigie huyu wala yule, nikawa nikaenda nikatawadhi nikaswali rakaa mbili kwenye sujudu nikamwomba Mola subhanahu wa ta'ala. Akasema nikamaliza basi nikashika ile tasbihi yangu kule msikitini natembea tu. Sema wallahi, amesema amekuja mtu akanipa 3,000. Ameingia msikitini, salamu alaikum, alaikum salam, shika hii. Akatoka, simjui nani mpaka leo simjui nani. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya atakalo yeye. Ndio ayuha alahbabu fillah, tunaambiwa moja kwenye mashairi yake alisema kwamba hawa ahli yako, familia yako wakishakupeleka pale kaburini, kwenye safari yako wakishakupeleka pale, wanakuwa ndio watu wa kwanza kukufinikia yale mitanga. Ndio Saidina Ali alikwenda kwenye makaburini akazungumza na wale watu wa makaburini, akamwambia nielezeni, baada ya kuingia hapo mulikutana na mambo gani? Wakawa hawamjibu. Kaambia wacha niwaambie mimi yalokuwa baadhi yenu. Bibi yako ameolewa, mali yako watoto wamepigania, nyumba yako kuna mume mwingine anaishi, watoto wako pia wanamita mtu mwingine baba sahihi, na wewe watamani upetie dakika moja tu kidogo maabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ani kweli ndugu zangu Waislamu, wallahi wangapi wakiaga tu dunia tayari wale watoto wanapigania na nini. Ndio moja maskini alikuwa taabani, akimaliza tu kufa hajapelekwa jeneza, halijatolewa. Alikuwa na mtoto mmoja kwenye wale watoto wake ni mkorofi kidogo, akasema tumalize wiratha wetu sasa hivi, sitaki kujua, nina madeni, nina shida zangu, nataka kumaliza mimi. Kaambia ngojea bwana, kuna watu, kuna nini, wacha tukupeleke. Ni haki yangu naitaka sasa. Kaambia kama sasa wataka, una hakika? Manake moja kwenye wale watoto wake wakubwa wanajua siri ya mzee kila kitu. Una hakika wataka sasa hivi? Akasema nataka sasa hivi. Akawaita wale ndugu zake, akaingia kwenye rumu, akaangaliwa mzee ana nini. Kumbe mzee amewacha watoto watano, ana deni ya 100,000, kila mmoja ameandikwa 20,000. Wewe umlipie 20,000 na wewe 20 na wewe. Akasema mimi na mzee hakuna chochote, nikiwa hai kunisaidia na pia kwenye mauti yake hataki kunisaidia, mimi sitolipa. Watoto ni hivyo ndugu zangu, watakufaa. Innama amwalukum wa auladukum fitna, ni mtihani huku duniani. Ndio akasema mshairi moja, akatoa shairi kama hizi nzuri sana, akasema tamurru aqaribi min hauli qabri, hawa jamaa zangu, watoto wangu, mara moja nikishaiaga hii dunia niko kwenye kaburi yangu, wanapita pale, iwe ni kwa gari, iwe wanatembea, wanapita kwenye ile kaburi yangu. Kaanna aqaribi la yaarifuni, ni kama hawanijui mimi. Baba niko pale, kaburi iko pale, hawafanyi hata dakika tano waje wanitembelee, toe salamu. Ni kama hawanijui tena, ni kama si mimi niliowalea nikawatendea mema yote. Akasema wadhawil mirathi yaktasimuna mali, na wale wenye haki wa wiratha wakawa wanapigania yale mali yangu mimi.
Ni mimi nimekwenda na masuala kwenye kaburi, wao wanapigania yale mali yangu. Fama bali waqad jahadu dhuyuni, mbona ni vipi wanangu, mpaka deni zangu pia hamtaki kuzilipa? Yale mali mwayapigania na nyinyi, kuna deni pia mimi nimekwenda nazo kaburini, pia deni zangu hamtaki, yale mali mwayataka yote, kuna haki za watu pia. Akasema waqad akhadhu sihamuhum waashu, kila mmoja akachukua fungo lake na akaendelea kuishi na maisha yao. Faya lillahi asra'u ma nasuni. Sema najuta sana wallahi, mbona amenisahau haraka mimi mzazi wao, mbona amenisahau haraka? Kila mmoja baada ya kupata alichopata hawataki tena kunijua. Lakini anasema salamullahi ahbabi alaikum, salamu ya Mwenyezi Mungu juu yenu vipenzi zangu. Wa in tala zamanu satalhaquni, wallahi nawaambia muda ukawa mrefu gani, piganieni na mali yangu pia na nyinyi mtaingia hapa, mupende msipende. Safari hii ni si tu peke yangu, mali hayo nimeyapata mimi ninayoyapenda sana nimeyawacha. Je, nyinyi pia mtawacha? Ndio ayuha alahbabu fillah, ni muhimu sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu analilia sana, anasema mali mali. Kwenye hadith ambao ni sahih, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasoma suratul Takathur alisema alhaakum takathur, akasema yaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu yakimbilia anayosema mali yangu mimi, mali yangu. Akasema wahal laka ya ibna adam min malika, je, kwenye mali yako wewe illa ma akalta fa afnaita, haya ndiyo mali yako ya kweli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe walilia sana mali yangu, mali yangu, mali yako ya kweli ndiyo haya. Illa ma akalta fa afnaita, yale uliyala yakaisha. Ile chakula unachokula kwa mali yako, hicho ndiyo mali yako. Wama labista fa ablaita, ama zile nguo uliozivaa zikawa zimeisha. Au tasaddaqta fa amdaita, ama ulichozitanguliza mbele kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yale ndiyo mali yako. Leo wewe ukawa bilionea kiasi gani, ukawa bilionea kiasi gani, utayawacha mara moja tu ile roho ikikuacha kwenye mwili wako, wewe ni maskini, wapelekwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na watangulizwa mbele kule, na sasa ndiyo mali yako, ni vile ni neema na utaulizwa. Allah subhanahu wa ta'ala alisema latusalunna yawmaidhin 'anin na'im. Moja kwenye neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba amekupa yale mali, lakini kuna maswali mawili ya mali: umeyapata vipi na umeyatumia vipi? Hayo hutokwenda hata nchi moja kule mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka uulizwe haya mali ulikuwa umeyapata vipi na umeyatumia kwa njia gani. Na ahli yako pia, watoto wako. Mwanadamu lazima awe anaishi na mali duniani, aishi na hali yake, lakini wale watoto wako pia, vile tulisema, waweza mali yako kwenda nao kaburini. Kuna njia pia na ahli yako wakusaidia ukiwa kaburini. Kwa ile ile hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Ama mtoto mema umemfundisha ukampa dini, yuamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila akisali wapata, kila akiinua mikono baadhi ya adhan anasema rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, za kuendea. Lakini ujue pia na mtoto yule yule yaweza kuwa ni sababu ya wewe kwenda peponi na pia ni sababu ya kwenda motoni. Ukiwa hukumlea vizuri utaulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Machafu yote atakayokufanya ukiwa na wewe utapata share yako ukiwa kaburini. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wale wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waondolee, wenye shida insha Allah Mwenyezi Mungu awatatulie, na walioko hospitali insha Allah Mwenyezi Mungu awape afya, na walioko hai insha Allah Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima.
Ndugu zetu waliotangulia, insha Allah Mwenyezi Mungu arehemu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.